Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaikanda chapati, mke wake anatazama. Mtume akaichukua chapati akaitia katika moto, ikageuzwa, inashindwa kuiva chapati ile. Yule mama anashangaa, hii mbona chapati haiivi? Mwisho akamuuliza mume wake, mbona hii chapati haivi? Fatabasama Rasulullah, Mtume akatabasam, akamwambia kilichoshikwa na Mtume akiingii motoni. Salu ala Twaha, salia Mtume Muhammad. Tuwasaidie wake zetu. Siku moja unavaa msuli na singlendi unakanyaga dona nyumbani. Ndio Mtume alivyokuwa hivyo. Wakija wakisema umeshikwa na mke wako, washa akushike. Unataka ushikwe na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallama anakula na mke wake nyumbani, mke wake anamtazama namna Mtume anavyokula. Mtume anachukua nyama anampa mke wake, mke wake anakula lile fupa mke wake aliyomaliza kula, Mtume analichukua analila tena. Mke wake anatabasamu kwa mapenzi aliyekuwa naye. Wewe unakulaga na mke wako unashinda mpaka saa 6 kwenye mapool table. Yaani mtoto wa watu, mtoto wa watu anakaa nyumbani anakusubiria wewe, wewe unakaa kwenye kahawa mpaka vijiwe vyote vinafungwa. Wahi nyumbani mzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na mke wake, Mtume, hivi mume wangu unanipenda? Do you love me?
Kama mnaitikia hivi, simwambii shemeji yangu aendelee. Sallallahu ala Muhammad. Do you love me?
Naam, salia Mtume Muhammad. Sallu ala Rasulillah. Wapenzi wa Mtume huwa wananyamaza, wakiambiwa nyamaza wananyamaza, hawana tatizo. Kuna watu hapo wanataka kutuharibia hadhara. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku moja anaulizwa na mke wake, unanipenda? Je, unanipenda? Hebu imagine wewe mke wako anakuuliza, mume wangu unanipenda? Wewe kwa ukorofi wako utajibu kwa ukorofi, kwa sababu wewe hujui mapenzi ya ndoa, huyaelewi. Lakini Mtume alikaa kwa unyonge na kwa ustaarabu akamwambia, naam, nakupenda mke wangu. Mke wake hakuishia hapo hapo tu, akamuuliza, vipi unanipenda? Mapenzi yako yako namna gani? Mtume akamwambia, ta'allaqa qalbi biqalbik, moyo wangu na moyo wako umeshikamana namna hii. Angalia Mtume anavyotufundisha tuishi vipi na wake zetu. Na ndio maana Mtume anasema bu'ithtu mualliman wa mu'addiba, nimeletwa kuwa ni mwalimu na kufundisha adabu. Leo angalia maisha ya ndoa, watu wanaishi mtu na mke wake, utafikiri askari na mfungwa. Hakuna mapenzi, hakuna huruma. Yaani wewe mwanaume, mume ukitoka, mwanamke anatamani usirudi, ufe huko huko.
Ikitokea Sheikh Kabeke akapanda hapa aseme wanawake wote hebu chukueni ubani mtienia niombe dua, wallahi kuna wengine watasema Mwenyezi Mungu lichukue lisirudi moja kwa moja Fatiha. Namna watu wanavyoishi maisha ya ndoa. Unamfuata mtume gani? Hivi ndivyo mtume alivyoishi na wake zake? Msome mtume, muelewe mtume. Wewe baba, hebu muangalie mtume aliishi vipi na wake zake. Ndio maana ya maulid, ndio maana in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hiyo itibaa kwamba tumfuate mtume katika maisha yake, tumfuate mtume katika tabia zake. Ndio maana mashehe wakaweka hizi mimbar wamueleze mtume ili sisi Mburumatale tumfuate mtume. Sallu ala Muhammad. Mtu mmoja anamwangalia mzungu, mzungu ana drive gari, akafika mahala akapaki pembeni, akafungua mlango wake, akazunguka, akaja akamfungulia mke wake. Yule bwana akasema, aisee, wazungu wameendelea, angalia. Akaambiwa hiyo haifai, hebu iangalie ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yupo katika ngamia, yuko na mke wake. Mtume akawahi akashuka fasta, maana mtume alikuwa ni very strong, mtume alikuwa yuko fiti, sio unakuwa umelegea legea utafikiri nguzo ya utakuwa uwe fiti kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashuka haraka, alafu akakita magoti, akaweka mikono yake, kisha akamwambia my hand, my sweetheart, my hoho, my shuka hapa. Sallu ala Muhammad. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, ile ya mzungu na ya mtume ipi tamu? Bu'ithtu mualliman wa muadiba. Kwa hiyo mabwana, hadhara kama hizi zatakiwa mtume aelezwe ili sisi tumfuate mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndio maulidi zetu zitakuwa na natija, hapo ndio maulidi zetu zitafaa, na hapo ndio maulidi zetu zitaleta manufaa katika jamii. Ikiwa sisi hatubadiliki, maulidi ya mwaka jana haujabadilika, maulidi ya mwaka huu hautobadilika, maulidi kwako haijafanya kazi. Lazima maulidi ihame iende katika familia, ibadilishe familia. Maulidi ihame iende kwa viongozi wabadilike. Maulidi ihame iende kwa akina baba wabadilike. Maulidi ihame iende kwa akina mama wakawaangalie wake za mtume waliishi vipi na mtume ili waweze kufaulu. Hiyo ndiyo lengo la maulidi. Sio tukae tu hapa tusimfuate mtume hata katika tabia mbili. Leo jamii inalalamika, leo jamii inalalamika, oh, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko. Nani anayemomonyoa? Nani anayemomonyolewa? Zipi sababu za mmomonyoko? Nini chanzo cha mmomonyoko? Leo mabinti zetu wameharibika, leo vijana wetu wameharibika. Kila mtu, serikali inalalamika mmomonyoko wa maadili, mashehe wanalia mmomonyoko wa maadili, wazazi mmomonyoko wa maadili. Nani anamomonyoa? Lazima tujiulize. Leo binti anasimama anabana pua namna hii, anamwambia mama yake aliyemzaa, anamwambia we mama we, mimi sina nini, mimi we tu umewahi, ungechelewa mimi ningekuzaa. Binti leo anamwambia mama yake namna hiyo.
Leo vijana wetu wa Kiislamu na hata sio wa Kiislamu, tazama mavazi yao. Suruali inavaliwa hapa, anatembea utafikiri anaye springi. Hana hela, hana ilmu, hana chochote. Mmomonyoko wa maadili. Imamu Shafi'i asema nuibu zamanina wal aibu fina lau nataka zamanu lana hajana. Tunalaumu zama, oh, leo watoto hawatusikii, leo mabinti wameoza. Nini sababu? Mimbari hizi ndio zitueleze mmomonyoko wa maadili, ili tumuige Mtume, ili mashehe watueleze vijana wakati wa Mtume walikuwaje, mabinti wakati wa Mtume walikuwaje, ili tuweze kubadilika. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.